Kigezo cha muhimu ambacho Simba pia wanakiangalia ni uzoefu. Kwa hiyo huyu pia ni mzoefu, kucheza mechi 23 za Champions League sio masihara, lakini kumbuka pia amecheza mechi 120 za Betway Premiership pamoja na DStv Premiership katika kipindi chake akiwa na Mamelodi Sundowns, mechi 120. Manake ameshakutana na mechi za aina katika hizi 120 ameshakutana na mechi za aina mbalimbali na anajua jinsi gani ya kucheza na timu kulingana na inavyokuja, kutokana na kwamba ameshafanya appearance nyingi sana. Umeona bwana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naweza nikasema ni mchezaji ambaye anakuja kuofa kitu, na miongoni mwa mafanikio yake ni pamoja na kutoa mataji msimu 2021 22, 23, 22, 23, 23, 24 ametoa mataji akiwa na Mamelodi Sundowns. Mataji ya ligi back to back ametoa MTN mwaka 2021 22, ametoa Nedbank mwaka 2021 22, na miongoni mwa misimu ambayo tunaweza tukasema ni misimu ya mafanikio kwa Mamelodi Sundowns, na mimi naweza nikaurate msimu bora zaidi kwa Mamelodi Sundowns ni pamoja na msimu wa 2021 22 ambapo waliweza kutoa mataji matatu ya ndani. Nazungumzia Betway Premiership, wametoa MTN pamoja na Nedbank. Sasa hii kutoa mataji matatu yote ya ndani kwa Mamelodi Sundowns inakuwa ni mara ya kwanza kihistoria na mara yao ya mwisho, manake hawajawahi kutoa mataji yote matatu kwa pamoja ya ndani. Maana for the first time ever huyu Neo Maema alikuwa miongoni mwa kikosi, na katika msimu ambao alifanya appearance nyingi, joint most, nikisema joint most, kuna misimu miwili amefanya appearance nyingi, mara nyingi zaidi, msimu wa 2021 22 na 22 23 akifanya appearance 24 kwenye ligi, lakini kwenye MTN aliweza kucheza mechi zote. Kwenye Nedbank alikosekana kwenye mchezo wa second round tu dhidi ya Richards Bay. Kwenye round of 16 alikuwepo, robo finali alikuwepo, nusu finali alikuwepo na final alikuwepo. Kwa hiyo ina maana katika msimu wa 2021 22 ambapo Mamelodi iliweza kutoa mataji yote ya ndani for the first time ever, huyu jamaa alihusika au alichangia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu alikuwa kwenye squad, kwenye ligi, kwenye MTN, kwenye Nedbank. Kwa hiyo Simba wana hichi ndio kilichowafanya wamsajili, sio kitu kingine, hichi ndio kilichofanya wamsajili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuja kuisaidia timu, ana uwezo wa kuja kuisaidia Simba katika kutokana na uzoefu wake, uwezo wake kimbinu, kiufundi, ni mchezaji ambaye ana uwezo sana wa kuisaidia Simba. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho Neo Maema anacho, lakini nikukumbushe kitu kimoja. Huyu Neo Maema of course ameshawahi kuisaidia pia Bloemfontein kuweza kufika finali ya Nedbank for the first time ever, haijawahi kufika na baada hapo haijawahi pia kufika. Unaelewa? Yes, yeye alikuwa miongoni mwa sehemu ya kikosi na alisaidia Bloemfontein kuweza kufika finali msimu 2019 20, na naweza nikaucount kama msimu bora pia kwa upande wa Bloemfontein, kwa sababu baada hapo hawajawahi kufika na before hapo hawakuwahi pia kufika. Kwa hiyo Neo Maema kwenye swala la mataji, samani kidogo. Yes, Neo Maema kwenye swala la mataji kwake sio shida. Ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha kutoa mataji. Unaelewa, anajua nini kinahitajika kwenye kutoa mataji. Mimi sina shaka na hilo, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa sana. Na Simba unaweza nikasema wamepata mchezaji mzuri in case hatopata majeraha, hatokutana na changamoto za hapa na pale kwenye kucheza na vitu kama hivyo, basi na mhesabia au na mcount kama miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakafanya balaa kubwa sana. Achana na maneno ya hawa na hawa na hawa, kwa sababu unajua kwenye sajili kila mtu ana uwezo wake wa kungamua mchezaji alivyo, kila mtu ana uwezo wake wa kuchambua, kila mtu ana uwezo wake wa kumtafsiri mchezaji. Lakini kwa upande wangu mimi namuona kama ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga, ana uwezo mzuri wa kushambulia, ana uwezo mzuri wa kukokota mpira, ana uwezo mzuri wa kupiga pass, ana uwezo mzuri kwenye transition, kwa sababu kwenye CHAN tumeona pia, South Africa imekuwa jinsi gani ambavyo imeweza kuwa timu hatari kwenye transition. Katika mchezo dhidi ya Uganda katika sare ya mabao 3-3, umeelewa? Neo Maema ameonekana threat yake. Kuna mpira wa free kick aliweza kuupiga ambao uliweza kusababisha bao. Lakini vile vile kwenye transition mara kadhaa ameonekana yeye anahusika kwenye kufanya zile moves za mabao, kupiga zile pass ambazo zina progress shambulizi moja kwa moja na kuzalisha bao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana ataisaidia pia Simba kuwa timu hatari ukiishambulia, lakini ataisaidia pia Simba kuwa timu hatari ikikushambulia.
Na ndio kitu ambacho Simba Sports Club walikuwa wanakihitaji au mchezaji ambaye wanamhitaji. Sawa. Kwa hiyo naweza kusema ni jambo zuri, ni jambo bora kwa Simba kuweza kupata mchezaji wa kaliba ya Neo Maema, na for sure ataisaidia Simba Sports Club. Bila shaka ataisaidia Simba Sports Club kwa kiwango kikubwa sana. Ni mchezaji mkubwa sana, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa kiufundi. Na kwa bahati nzuri ni pendekezo la kocha Fadlu Davids. Sawa. Kwa hiyo yes, ni mchezaji ambaye ataisaidia Simba Sports Club. Kigezo cha muhimu ambacho Simba pia wanakiangalia ni uzoefu. Kwa hiyo huyu pia ni mzoefu, kucheza mechi 23 za Champions League sio masihara, lakini kumbuka pia amecheza mechi 120 za Betway Premiership pamoja na DStv Premiership katika kipindi chake akiwa na Mamelodi Sundowns, mechi 120. Ni manake ameshakutana na mechi za aina katika hizi 120 ameshakutana na mechi za aina mbalimbali na anajua jinsi gani ya kucheza na timu kulingana na inavyokuja, kutokana na kwamba ameshafanya appearance nyingi sana. Umeona bwana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naweza nikasema ni mchezaji ambaye anakuja kuofa kitu. Na miongoni mwa mafanikio yake ni pamoja na kutoa mataji msimu 2021 22, 23, 22, 23, 23, 24 ametoa mataji akiwa na Mamelodi Sundowns. Mataji ya ligi back to back, ametoa MTN mwaka 2021 22, ametoa Nedbank mwaka 2021 22, na miongoni mwa misimu ambayo tunaweza tukasema ni misimu ya mafanikio kwa Mamelodi Sundowns. Na mimi naweza nikaurate msimu bora zaidi kwa Mamelodi Sundowns ni pamoja na msimu wa 2021 22 ambapo waliweza kutoa mataji matatu ya ndani. Nazungumzia Betway Premiership, wametoa MTN pamoja na Nedbank. Sasa hii kutoa mataji matatu yote ya ndani kwa Mamelodi Sundowns inakuwa ni mara ya kwanza kihistoria na mara yao ya mwisho, manake hawajawahi kutoa mataji yote matatu kwa pamoja ya ndani. Maana for the first time ever huyu Neo Maema alikuwa miongoni mwa kikosi, na katika msimu ambao alifanya appearance nyingi, joint most, nikisema joint most, kuna misimu miwili amefanya appearance nyingi, mara nyingi zaidi, msimu wa 2021 22 na 22 23 akifanya appearance 24 kwenye ligi, lakini kwenye MTN aliweza kucheza mechi zote. Kwenye Nedbank alikosekana kwenye mchezo wa second round tu dhidi ya Richards Bay. Kwenye round of 16 alikuwepo, robo finali alikuwepo, nusu finali alikuwepo na final alikuwepo. Kwa hiyo ina maana katika msimu wa 2021 22 ambapo Mamelodi iliweza kutoa mataji yote ya ndani for the first time ever, huyu jamaa alihusika au alichangia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu alikuwa kwenye squad, kwenye ligi, kwenye MTN, kwenye Nedbank. Kwa hiyo Simba wana hichi ndio kilichowafanya wamsajili, sio kitu kingine, hichi ndio kilichofanya wamsajili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuja kuisaidia timu, ana uwezo wa kuja kuisaidia Simba katika kutokana na uzoefu wake.